Je, wajua? Kama ulikuwa hujui kuwa Urusi imejibu nini kuhusu NATO kuipa sapoti Ukraine, wacha nikufahamishe. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameungana na washirika wake. Nchi ambazo Urusi ni rafiki zake wakubwa ni Iran, Pakistan, Palestina, China, India na Korea Kaskazini. Katika kikao hicho kilifanyika leo huko China. Nchi hizo zimesema kama noma na iwe noma, hatishwi mtu. NATO akitia mguu na sisi tutatia mguu bila uoga wowote. Ugomvi huu ni kati ya Ukraine na Urusi, wao wanawashwa nini? Hapa inadhihirisha wazi kwamba Ukraine walikuwa wanaagizwa na NATO, hatutakubali na sisi tunaungana na Mrusi. Dunia itashuhudia makubwa safari hii, tuko tayari kwa vita, alisema mwenyekiti wa mkutano huo ambaye pia ni rais wa China Xi Jinping. Naye rais wa Urusi ndugu Vladimir Putin amesema niko tayari kwa vita na nchi yoyote itakayotia mguu Ukraine. Natoa onyo kwa NATO, watajuta kuzaliwa. Watie timu Ukraine waone dunia inakwenda kushuhudia kitu ambacho hawatakisahau maishani mwao. Yale ya Hiroshima na Nagasaki ni cha mtoto. Korea Kaskazini kupitia waziri mkuu wake amesema Marekani lazima ishikishwe adabu. Sisi kama Korea Kaskazini tunaichukia sana. Mimi kwa niaba ya Korea Kaskazini nasema tuko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano kwa Urusi. Kama vipi vita ianze tu, tuko tayari. Korea Kaskazini tuna makombora ya kufika hata Marekani. Nadhani wenyewe mnaona kila wiki tunafanya majaribio ya makombora, Kim Jong Il, waziri mkuu wa Korea Kaskazini, alisema. Uamuzi huo umefikiwa baada ya NATO kupitisha azimio hapo nchini Brussels nchini Ubelgiji, azimio ambalo linasema NATO wamekubaliana kuisaidia Ukraine kwenye sehemu nne. Sehemu hizo ni ardhini, angani, bahari na mtandaoni. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.